Mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na Jimmy Kindoki ambaye yuko hapa lakini pia yupo Mkojani. Jimmy ukimtazama ana jezi yake ya Mwananchi Young Africans, lakini wote hapa wamekutanishwa na kijana Muzo, ana jambo lake. Lakini nimsikie yeye kwa nini ameamua kualika Jimmy Kindoki ambaye ni shabiki wa Young Africans, amekuja na jezi yake, lakini Mkojani yeye kila mtu anajua ni upande gani. Muzo, mambo vipi?
Sio upande gani huna jina sema.
Wewe ni Simba.
Sio upande gani?
Bana, Mkojani ni Simba, kwa hiyo ngoja nizungumze nao na wao watazungumza mawili matatu. Muzo, vipi?
Poa, fresh tu.
Mambo yanaendaje? Tumeona umealika watu wengi, lakini kuwaita mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba ni kama kuna kitu umekilenga. Hebu tuambie kile ambacho umekilenga kwa jambo hili lako ambalo umelianzisha hii leo.
Jambo langu kubwa nililolianzisha, nahitaji kila kijana ajivunie kuwa na kijana mpambanaji Muzo Furniture. Nahitaji niwe kiongozi wa vijana ambao wanapambana, na ndio maana unaona hii show ya Chaka tu Chaka nimeweza kuipromote na pia kuisponsor, kuwa moja kati ya sponsor wa Chaka tu Chaka, ili mradi vijana wote twende juu, na hakuna kijana ambaye anapenda kukaa mtaani. Hivyo.
Naamini uwepo wa Mkojani ambaye ni Simba na uwepo wa Jimmy ambaye ni Young Africans utakwenda kulipush jambo lako na utamfikia kila ambaye umemlenga.
Naamini pakubwa kwa sababu ndugu yangu Jimmy na ndugu yangu Blaza Mkojani ni watu wenye roho na pia ni mafamous. Kwa hiyo ninafurahi sana, nafurahi na pia najivunia sana.
Nianze na nani? Shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga?
Nah, anza na ndugu yangu bwana.
Nianze.
Ladies first, anza naye.
Unajua siku zote hata ukiwa ndani usiku wakaingia majambazi, lazima utasikia mwanamke anakwambia mume wangu kaangalie huko nje, acha nianze. Ndio.
Uanze wewe.
Acha nianze mimi ambaye natoka nje kwenda kupigana na jambazi.
Ya kimataifa yako sasa.
Sasa leo tusiende sana huko, tuzungumzie swala la ndugu yetu bwana Muzo Furniture, lakini tu watu wajue kwamba mimi ni shabiki wa Simba, niko na mtani wangu wa Yanga, lakini labda nimnyoshe kidogo bwana Muzo, kwa nini tumechukuliwa sisi mashabiki ambao watu wanatujua, kwa sababu ni timu ambazo zina mafanikio makubwa, na kupitia umaarufu wetu basi tutaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba ukihitaji furniture, ukihitaji kitu chochote ambacho kinahusiana na ofisi yako, muone Muzo Furniture. Na mimi wa Simba nitaambia mashabiki wenzangu waje hapa, kama unahitaji furniture utapata kupitia Muzo Furniture. Kwa hiyo leo tubaki na hii Muzo Furniture sana, alafu baada ya hapo mimi nao tutakutana huko, tutakutana uwanjani.
Mtakutana uwanjani. Bara lake unalijua?
Kwani yeye hajui bara langu?
Una bara gani?
Kwani yeye Tanga alirudije wewe? Bwana mimi usinichokoze.
Mpaka leo mna Jimmy, mwamba nakukumbushia.
Unajua siku zote Waswahili wanasema ukikumbuka kilichopita maanake ni kukinai ulichokuwa nacho kwa sasa. Kwa hiyo hawana cha kujivunia zaidi ya kile ambacho kilitokea kule, na sisi tulitoa bonus ile ili na wao wajione pia ni sehemu ya hii nchi, kwa sababu ile mechi ingeisha tungewafunga, nadhani leo singemhoji Mkojani, angeshajinyonga. Na sasa hivi ana show zake za Chaka tu Chaka ambazo na mimi sasa nimeingia rasmi huko kwa kushirikiana na ndugu yetu Muzo. Labda nikueleze jambo moja kuhusiana na Muzo kama ufahamu. Kwanza ni Yanga mwenzangu, hilo la kwanza. Hii lazima niweke lazima niiweke wazi.
Rudi kwake, kumbe na yeye ni Yanga.
Ni Yanga mwenzangu, nimekuja kumsupport, lakini ni kijana ambaye ukimtazama malengo yake na mawazo yake yapo kwa ajili ya kusaidia na vijana wengine. Umeelewa? Na ndio maana unaona pamoja na kutengeneza hii furniture, lakini bado pia ana support hiyo Chaka tu Chaka, hizo show za Chaka tu Chaka. Na mimi sasa hivi unajua nishaingia kwenye sanaa. Si umeona nyimbo yangu ile ambayo Alikiba kamshirikisha Tommy Flavour na mimi nimo ndani. Kwa hiyo
Show za Chaka tu Chaka kama promoter umepita. Tusiangalie mengine umepita.
Kwa hiyo watu wanaofuatilia show zetu za Chaka tu Chaka watarajie this time na mimi nitakuwepo. Lakini yote inadhaminiwa kwa udhamini mkubwa sana wa Muzo Furniture. Amepambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba vijana sasa wanatoka kwenye hatua moja wanaenda hatua nyingine, umeelewa eh? Kwa hiyo atagusa watu wengi, ameanza kugusa watu wachache kwa kupitia furniture, amegusa watu wengine wasanii kwa kupitia hizo show mbalimbali za Chaka tu Chaka. Lakini kikubwa leo kilichotuleta hapa ni kuhakikisha kwamba tunamsupport kijana mwenzetu kwenye uzinduzi wa ile duka lake la furniture. Na mimi nilimwambia Muzo siku moja, nikamwambia wewe ni Yanga mwenzangu, sawa eh? Sasa kama Yanga, kama Yanga mwenzangu, manake sisi nataka tufanye hii iwe headquarter ya mashabiki wa mpira, sio wa Yanga.
Mkazie.
Uyanga wake aweke pembeni, headquarter ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Inapokuwa mechi yoyote inafanyika kwenye uwanja labda kwa Mkapa au wapi, safari zianzie hapa.
Na hiyo tunaweza tukaratibu mimi pamoja na Mkojani. Mkojani anaratibu kwa upande wa Simba, mimi naratibu kwa upande wa Yanga. Hii iwe headquarter. Na hilo amelisema linawezekana, safari zitaanzia hapa, yeye anasimamia kila kitu.
Za Young Africans na Simba.
Yeye za mashabiki kuelekea kwenye viwanja vya hapa Dar es Salaam. Zitaanzia hapa. Sherehe zote zitafanyikia hapa. Tutasimamia show. Watu watakula, watasafirishwa na ikiwezekana hata tiketi tutawanunulia kwa kupitia hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifanya sio kwa sababu ana hela nyingi. Umeelewa? Mimi namfahamu huyu tangu yuko mdogo. Hela ndo ameipata sasa hivi baada na yeye kujitafuta. Lakini kaona mimi siwezi kuwa tajiri peke yangu wakati kuna watu wengi niko nao pamoja, umeelewa? Kwa hiyo anajaribu kumwezesha mmoja baada ya mwingine. Kwa sababu ukiwa tajiri peke yako, alafu wenzio wote wakawa maskini, kila mtu anakuangalia wewe, ndo majungu, lawama na uchawi wanakuwa hapo. Umeona?
Na pia watakuomba hela vijana wenzio, utafilisika. Kwa hiyo huyu hataki machawa, anataka uje na plani yako, kama plani ambayo nimekaa mimi na shabiki mwenzangu wa Yanga nikiwa mimi Simba, kwamba tutafanya hapa ni kijiwe chetu cha kutokea hapa kwenda katika kushangilia timu zetu. Kwa hiyo tuseme kauli yake ambayo anasema Muzo Furniture for everybody. Maana everybody ni kumfikia kila mtu. Ndio maana umeona kuna comedian, kuna wanamuziki, kuna mashabiki wa michezo. Kwa hiyo tuseme kwamba watu wakuje hapa waweze kupata huduma za Muzo Furniture, ambaye nakumalizia ambaye ni kaka yake.
Haya, wewe na ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba, lakini mimi ni kakake Muzo Furniture. Hapa mnavyoniona, mkiona Muzo Furniture mimi nitasimama kama mdhamini wake. Yaani ukija hapa Muzo Furniture unajua utapata furniture ambayo ni original. Akizingua wewe nipigie mimi. Najua inajulikana, lakini kitu ambacho atakufanyia Muzo Furniture ni sawa sawa ambaye atakufanyia Mkombozi Furniture. Ushaona? Kwa hiyo ukija hapa Muzo Furniture utapata kitu original. Ni kijana mpambanaji, ana support vijana, naomba mumsupport. Duka lake jipya amelizindua hapa Bamaga, njoo msupport kwa moyo mmoja na wao support vijana. Yupo kwa ajili ya kuwakomboa vijana, kuwasupport vijana wakue. Ana uwezo mkubwa, lakini ana uwezo wa kufikiria na kuwakomboa vijana. Ni Muzo Furniture for everybody. Njoo mumsupport, duka lake lipo barabarani, ukifika utapata unachohitaji. Pia ana uwezo wa kuwasimamia vijana ili waweze kumove on. Kwa hiyo tunahitaji mwasupport pia, sisi ndo tutawasimamia. Kama hao unavyoona wote hao ni watu wenye heshima zao, hawezi kutoka huko kuja kusimamia mtu ambaye ni wa ovyo. Kwa hiyo tumwamini, tumsupport kijana aweze kuwasaidia wengine. Karibu sana Muzo Furniture for everybody.
Mchezaji gani wa Young Africans unamkubali?
Mimi namkubali Skudu yani. Namkubali sana Skudu.
Sasa tuone mapiano za Skudu.
Yani leo nina furaha sana kwa sababu ndugu zangu mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wamekuja kunisupport yani nimefurahi sana, yani nina furaha zisizokuwa na mwisho. Ninafurahi sana, nafurahi sana.
Kwa kupitia hawa tuendelee. Kupitia uwepo wao mashabiki, unaamini kuna kitu utakipata?
Naamini kuna kitu nitakipata kwa sababu mimi mwenyewe kuna kitu nakitoa. Sehemu ambapo kunatoa kitu lazima utegemee kupata kitu.
Yanga wanaenda Rwanda, upi utabiri wako dhidi ya mechi yao huko Rwanda?
Atafunga goli
4. Jimmy, tumalize mechi yenu ya Rwanda. Muzo amesema mtashinda goli 4.
Mechi ya El Merreikh. Ni yuko sahihi. Tutashinda goli nyingi kwa sababu ni mechi ambayo wanakija au El Merreikh wakija pale Rwanda, maana yake ni kwamba wanajua wanaenda kwenye eneo ambalo Yanga ndio mwenyeji pale. Pamoja kwamba sisi tupo ugenini, lakini Yanga ikishafika pale inakuwa maana yake ipo nyumbani. Kwa hiyo hilo kwanza ni advantage kwetu. Lakini tumewazidi kwenye upande wa kikosi, tuna kikosi kizuri sana. Ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja kati ya El Merreikh na Yanga, Yanga squad yake iko vizuri na wachezaji wazuri wengi ambao determination yao ni kushinda shinda. Tuna sasa hivi unafahamu tuna programu yetu na tuna mpira wetu mpya tumeutangaza unaitwa Zipompa Pompa, si umeelewa? Kwa hiyo maana yake tutaianzisha hii program kwa El Merreikh na tutahakikisha tunawafunga kwa sababu timu ya kuwafunga tunayo. Eneo walochagua maana yake shughuli yao ndio inaenda kuishia pale. Tunataka wakija hapa wakute kabisa kwamba wanakuja kutembea, lakini sio kuja kutafuta nafasi tena.